Mia ni message siku understand. Diamond Kenya yeye alifikishiwa, aliambiwa amesema wewe uende.
Nakumbuka sana Diamond akiambia Willy Paul kwamba wewe ni ndugu, kwa hiyo maisha tutahitajiana.
Labda nini ambao unaweza mwambia?
Ni CD by the way. Hapo kuna CD iko hapa, itatoka tu bila. Ngoja.
Alright, msanii Willy Paul Willy Pozee ama ukipenda nguli wa muziki wa Kenya kwa sasa amefunguka mengi kuhusiana na muziki wake na pia kuhusiana na uhusiano wake na Diamond Platnumz ambaye pia ni msanii tokea hapa Afrika Mashariki. Sasa ngoja nikuletee habari nyingi ama za ndani kuhusiana na haya, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Msanii Willy Paul tokea hapa nchini Kenya sasa akiwa katika mahojiano ya moja kwa moja na Willy M. Tuva ama mzazi Willy M. Tuva katika kipindi chake cha Mambo Mseto. Msanii Willy Paul alifunguka mengi na kati ya mambo aliyozungumzia ni kuhusu muziki wake, kuhusu albamu yake na pia kuhusiana na ushirikiano wake na wasanii wa Wasafi hasa Diamond Platnumz. Kuhusu Diamond Platnumz, Willy Paul alipoulizwa na mzazi Willy M. Tuva kuhusiana na uhusiano wake na Chibu Chibudenga, maana hapo kama umekuwa ukifuatilia msanii Willy Paul, ifahamike kwamba mzazi aliwahi wapatanisha ama aliwahi wakutanisha Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Willy mzazi alikuwa anamuulizia Willy Paul kuhusiana na ushirikiano wao, ambapo Willy Paul alisema kwamba kwa sasa sio kama kitambo kama miaka 3 iliyopita Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz walipatana pale katika studio za Wasafi wakiwa katika hali ya kuona kama wanaweza fanya wimbo, kama wanaweza imba pamoja, lakini kulingana na Willy Paul inasemekana kwamba inaonekana ni kama kuna snitch fulani hapa tokea hapa 254 ambaye alileta pale vitina, kukawa kunaonekana ni kama Willy Paul ni mtu mwenye kiburi kidogo, na pia kwa kulingana na Willy Paul huyu snitch aliongelesha Diamond kwa njia ambayo Diamond angechukulia Willy Paul ni kama Willy Paul alikuwa na agenda zake, ni kama hakuwa serious ana mambo ya collabo hivi, ikapelekea Chibu Chibudenga kukimya kuhusiana na collabo yao. Tunazidi kufuatilia taarifa hizi, tutazidi kukuletea namna tu zingine zinavyochipuka. Cha muhimu ni wewe kusubscribe. Jina langu ni Ken.